Leo hii tumeamka na tetesi ya Chama kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni mara baada ya Chama kutosafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya pre-season. Na kwa mujibu wa CEO wa klabu hiyo Imani Kajula, kiungo huyo ana matatizo binafsi. Hii ni mara baada ya kuulizwa kwa nini Chama hajasafiri na timu. MZEE wa ZANDANI Ricardo Momo ameibua mambo mengine mapya. Hii ni mara baada ya kuscreenshot Insta story ya Chama. Yeye aliposti Insta story ambayo ilikuwa inasomeka ujumbe wa Barbara. Barbara alisema hivi: usilipize ubaya kwa ubaya, lakini usiwe mnyonge kudai haki zako. Hii ni tweet aliyotweet Barbara, lakini Chama yeye aliweka katika Insta story yake, hakuandika neno lolote zaidi, ameandika 100%. Ricardo Momo mzee wa Zandani yeye amesindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: kama fundi kayakubali maneno ya Madam CEO kwa 100%, sasa mimi nani mpaka nimpinge? Ila we kutoka kwa fundi wa boli chukua neno, usiwe mnyonge kudai haki zako, alafu hayo ya ubaya mwachie mwenyewe Madam CEO. Hii ni nukuu ya Ricardo Momo akisindikiza Insta story aliyoweka Chama, ambaye amenukuu maneno ya Barbara na kuweka 100% kwamba anayakubali maneno aliyotoa Barbara. Barbara ameandika usilipize ubaya kwa ubaya, lakini usiwe mnyonge kudai haki zako. Lakini jana pia Barbara alizua gumzo, ikasemekana kwamba amejibu twiti ya tajiri Mo. Barbara jana alitwiti, huwezi kudhulumu haki za watu halafu unataka amani na mafanikio. Watu wakawa na tafsiri maneno ya CEO kwamba anajibu kile alichokitwiti rais wa heshima wa klabu ya Simba ambaye alitwiti, transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibu nitakata tamaa. Lakini leo hii CEO ametwiti maneno mengine na Chama ameyakubali maneno hayo, na Chama leo hii inahusishwa kwamba ataondoka ndani ya kikosi cha Simba. Je, wana mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.